Familia moja katika eneobunge la Maragua inalilia haki baada ya mwana wao kudaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi kwa kosa la kukiuka sheria za kafyu. Kelvin Mungai anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Maragua. Taarifa hii na nyingine katika taarifa mseto za kaunti.
Kulingana na mwathiriwa Kelvin Mungai, yeye pamoja na marafikize walikuwa wakielekea nyumbani baada ya kuhudhuria hafla ya maombolezi walipokutana na maafisa hao wa usalama katika mji wa Makuyu. Mungai anadai kuwa maafisa hao waliwasimamisha na kuwaitisha 5,000, fedha ambazo hawakuwa nazo, na alipojaribu kuomba kuachiliwa ndipo alipopigwa risasi.
Nikifika nimeona alimpiga pisa na makaniambia alikuwa na risasi mbili kwa mwili yake.
Kwingineko katika mahakama kuu ya Machakos, mshukiwa mkuu wa mauaji ya wakili Elizabeth Koki, Christian Chadema, amekanusha mashtaka ya kutekeleza kitendo hicho.
Directions.
Chadema aliyefikishwa mbele ya Jaji David Kimei alithibitishwa kuwa sawa kiakili kukabiliwa na shtaka hilo. Wakili wa Chadema aliomba aachiliwe kwa dhamana. Mahakama imeagiza wakili wa mshtakiwa kutuma ombi la kutaka aachiliwe kwa dhamana chini ya muda wa siku 7, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu. Koki alipatikana ameuawa nyumbani kwake Syokimau tarehe 7 mwezi Januari mwaka huu.
Wangari Jacinta.
Hatimaye katika kaunti ya Nyandarua, wawakilishi wadi wa kaunti hiyo wamemng'atua kwa mara ya pili Spika Ndegwa Wahome kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka. Wawakilishi wadi 26 kati ya 37 waliunga hoja ya kuondolewa kwa Wahome, ambaye mahakama ilikuwa imetupilia mbali hatua sawia iliyochukuliwa mwezi Disemba mwaka jana. Wahome amekuwa pia akihudumu kama mwenyekiti wa muungano wa mabunge yote ya kaunti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.